Mahojiano ya kuwatafuta makamishna wanne wapya wa tume ya IEBC yaliendelea hii leo huku Profesa Michael Lokuruka, Murshid Mohammed na Naisiae Tobiko wakihojiwa na wote wakiafikiana kuwa Wakenya wengi hawana imani na tume ya IEBC na kwamba kibarua kitakuwa kutatua suala hili hasa katika uchaguzi mkuu ujao.
Ilikuwa ni siku ya 9 kwa jopo hilo kuwapiga msasa wale waliowasilisha ombi la kujaza pengo katika tume ya IEBC. Pengo lililoachwa wazi baada ya makamishna wanne kujiuzulu muda mfupi baada ya uchaguzi wa mwaka 2017. Aliyekuwa kamishna katika tume ya huduma kwa umma Profesa Michael Lokuruka, kamishna wa zamani wa tume ya huduma kwa polisi Murshid Mohammed na Naisiae Tobiko ambaye kwa takriban miaka 11 amehudumu katika tume ya IEBC kama meneja, walifika kutetea azma yao.
With 2 years to go in the National Police Service Commission, you presented an application to join another independent commission, the Electoral Service.
Yes.
Did you intend to bail out of the National Police Service Commission?
If you can give us the assurance that if you are appointed a member of the IEBC, you will not quit midstream while they are implementing their 5-year strategic plan, which they've just rolled out.
I would stay the course, and unfortunately there wouldn't be a second term to it. But if there was, I would have applied again if the Constitution had allowed.
Naye Naisiae akionyesha uzoefu wake katika masuala ya uchaguzi, akisema ni wakati wa kuimarisha utumizi wa teknolojia katika uendeshaji wa uchaguzi, japo ufanywe kwa ujuzi, kwani imani ya Wakenya kuhusu teknolojia iko chini.
When you look at Kiambaa, just the by-election which was done recently, the media actually highlighted there was an old lady who could not walk. She was being carried on a plastic chair to the polling station.
We ought to be heading to the point where you can vote from the comfort of your house.
Profesa Michael Lokuruka ambaye alikuwa wa kwanza kufika mbele ya jopo hilo hii leo, akiapa kutumia ujuzi wake katika sekta mbalimbali kuimarisha uendeshaji wa shughuli za tume ya IEBC. Hata hivyo, wakati mmoja alikabiliwa na wakati mgumu kujibu maswali.
Okay, does IEBC have a role in the election of a speaker in a county assembly?
If they are asked to, they can help. If they are asked to, they can help.
So it is your answer that a county assembly can request IEBC to come and preside over the election of a speaker of the assembly?
Yes, Mr. Solanka.
You sure of that?
Watatu hao pia walisema ni muhimu kwa Wakenya kuwa na imani na tume ya uchaguzi ili kusitisha vurugu zinazoshuhudiwa wakati wa uchaguzi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.